Mtazamaji, ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemshinikiza rais wa Marekani Donald Trump kufanya hima ili kuendeleza uchunguzi dhidi ya watu wanaodaiwa kuhusika na utakatishaji wa fedha katika maeneo ya Minnesota, Marekani. Kiongozi huyo wa DCP ambaye alifanya mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Kiambu anasisitiza kwamba watu hao wanafaa kukamatwa. Gachagua ametaja kwamba Rais Ruto huenda alifaidika kwa fedha hizo katika kampeni za mwaka 2022.
Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua ameendeleza mashambulizi dhidi ya Rais William Ruto na ahadi ambazo ametoa za kubadilisha Kenya kuwa kama Singapore. Gachagua amemshinikiza Rais wa Marekani Donald Trump kuendeleza uchunguzi nchini Kenya na kuwatia mbaroni watu wanaodaiwa kuendeleza mipango ya utakatishaji wa fedha jimbo la Minnesota, Marekani. Akieleza haya, kiongozi huyu anadai kwamba Rais William Ruto alifaidika kwa wizi huo, akisema kwamba fedha hizo zilitumika katika uchaguzi wa mwaka 2022.
Extradition. So rais anapanga wapewe court order wasiende, na mtaona watapewa court order huyo mwenye hiyo mall, because America wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah?
Aliyekuwa naibu wa rais alipasua mbarika alipohudhuria ibada katika kanisa la AIPCEA eneo bunge la Githunguri katika kaunti ya Kiambu. Mbali na hayo, Gachagua alimkejeli rais kwa kusema kwamba atakabiliana na uuzaji wa mihadarati, akisema kwamba japokuwa rais anasema hivyo, hana nia wala lengo, sababu aliwaweka viongozi wanaokisiwa kuhusika na biashara ya mihadarati katika serikali yake.
Ati watu ya cocaine watafungwa maisha, sijui wale ambaye wanabeba pombe watafanywa. Before ulete hiyo maneno, kama uko serious, those two ministers who are in your cabinet, kwanza futa hao kazi, then we know you are serious mambo ya kupigana na madawa.
Na tutaendelea kukuuliza maswali, tutaendelea kukuuliza tukiona kwamba hospitali ya Kenyatta unaokota pesa zote milioni 60 kwa siku, na badala ya kupatiana pesa kule zinunue dawa, chakula kwa wagonjwa, wewe pesa zile ndizo unapeleka kuhonga watu, kuhonga makanisa, kupeleka pale ufisadi wako, kupatia watu sijui vyakula na kadhalika.
Kulingana na Gachagua, uongozi wa Rais William Ruto umepotoka sababu wamehitilafiana na elimu pamoja na sekta ya afya. Iwapo mrengo wa upinzani utapewa nafasi katika uchaguzi wa mwaka 2027, basi watafanya elimu kuwa ya bure na kufufua miradi ya Linda Mama iliyoanzishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
There is total confusion kwa mambo ya shule. Parents do not know what to do. Alafu Kasongo anasema ati anataka kutupeleka Singapore. Sasa wewe Kasongo, kabla utupeleke Singapore, si ulipe pesa ya shule? Kabla utupeleke Singapore, si ulipe pending bills? Sasa hii Singapore ulisema watoto wapigwe risasi kwa mguu, hii ni Singapore gani?
Gachagua aliandamana na seneta wa Murang'a Joe Nyutu, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa pamoja na viongozi wengine, huku akiendeleza misururu ya mikutano maeneo ya Githunguri na sehemu nyingine. Paul Kirobi, TV47.